Ndugu Yasini Ali ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini ambalo linatetea haki za wanawake, wasichana na watoto. Kivulini inajipanga kutekeleza mpango wa miaka 4 katika wilaya ya Tarime, hususan halmashauri ya Tarime katika kata mbili, kata ya Ganyange na kata ya Mliba. Tutajikita zaidi katika kutokomeza ukeketaji na mimba za utotoni na ndoa za utotoni kwa mbinu zilivyobadilika. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa, mbinu za ukeketaji zimebadilika. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu hizo za mwaka 2022, asilimia 34 ya waliokeketwa walikeketwa chini ya umri wa miaka 5. Ina maana utaona wakeketaji wamebadilisha mbinu kwa kushusha umri. Watoto hao wa miaka 5, chini ya miaka 5 hawawezi kujitetea, hawawezi kukimbia, hawawezi kutoa taarifa. Lakini kingine, mbinu nyingine iliyobadilika, huko nyuma waliokuwa wanakeketa na waliozoeleka walikuwa ni ngariba, lakini kazi hii sasa inafanywa na wakunga wa jadi ambao kwa muda mrefu, iwe serikali iwe wa jamii, hawakuwahi kuwashtukia wala kuwa na mashaka nao watafanya kazi. Ukichukua kwa takwimu hizo za Tanzania Demographic Health Survey za mwaka 2022, asilimia 55 ya waliokeketwa walikeketwa na wakunga wa jadi ikilinganisha na asilimia 26 ya walioenda kukeketwa na ngariba, kwa sababu nguvu nyingi za serikali na wadau, wakati tunatoa elimu ya madhara ya ukeketaji na kupambana na ukeketaji, tulijikita sana kwa wazee wa mila na ngariba, na hatukuwahi kufikiri kwamba wakunga wa jadi wanaweza wakatumika katika ukeketaji kama takwimu zilivyobainika. Lakini mbinu nyingine iliyobadilika ni ukeketaji wa cross border, kwa kuvuka mpaka wa Kenya na Tanzania, ambako jamii za Wakurya walioko Kenya wanavuka huku kama vile wanaenda kusalimia, na wanavuka na watoto hao wa chini ya miaka 5, wanakuja wanawakeketa, wakimaliza wanarudi Kenya, na Watanzania nao wamekuwa wanafanya hivyo. Hii itahitaji mifumo yetu na mamlaka zetu za idara ya uhamiaji, jeshi la polisi, ulinzi na usalama mipakani zibadilishe mbinu kama ambavyo hawa wenzetu wameweza kubadilisha. Kwa hiyo tumekuja kujikita kwenye eneo hili ili tujenge uwezo wa taasisi za serikali, idara za uhamiaji, idara za jeshi la polisi, serikali za mitaa, mifumo ya kijamii, ili tuweze kupambana na ukeketaji na mimba za utotoni na ndoa za utotoni kwa mbinu mpya. Kama ambavyo wamebadilisha mbinu, na sisi tutabadilisha mbinu, na tumekuja na mbinu inayoitwa sasa, ambayo itatusaidia kuainisha namna gani tuje na mikakati mipya inayoendana na mbinu hizi zinazobadilika kwa kasi sana.
Majina naitwa Assistant Inspector Maulidi Rashidi, ni mkuu wa kituo cha polisi Borega, pia ni kata mkaguzi kata ya Ganyange. Mimi kwa upande wa jeshi la polisi tunashukuru sana, tunatoa shukrani za dhati sana kwenye shirika hili, maana hili shirika limejikita sana kuibua matatizo mbalimbali yanayokuta katika jamii yetu, maana tunaishi kwenye jamii ambayo inafanya matukio kwa siri sana. Kwa hiyo jinsi jua kwa semina ya siku ya leo ambayo tunashukuru sana kuja na njia mpya ambayo kwamba kutuonyesha jeshi la polisi sasa hivi ukeketaji na ndoa za utotoni zinafanyika kwa usiri, na hasa upande wa ukeketaji kuna mbinu mpya ambayo inatumika sana, hasa sasa hivi tulikuwa tunaamini kwamba ukeketaji unafanyika na mangariba. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia jinsi walivyokuwa wamesema, takwimu inaonyesha kwamba sasa hivi ukeketaji unafanywa na wakunga, ambayo tukiamini sasa jamii kwa tunaamini sana mangariba ndio wanafanya masuala ya ukeketaji, lakini sasa hivi wakunga ndio wanafanya masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la polisi tumeona mbinu mpya ambayo sasa imefanyika. Na sasa ukiangalia sasa hivi ukeketaji au cross border hasa za mipakani hapa kwamba na Wakenya wanaingiza Tanzania sasa watoto kuja kwa kukeketwa na Watanzania wanapeleka Kenya kwenda kukeketwa. Tumeona bwana ni vyema sasa tufanye ushirikiano mkubwa sana, tufanye mikutano mbalimbali ambaye tutawapa elimu namna gani sasa ukeketaji unavyofanyika na namna gani sisi upande wa jeshi la polisi tuweze kujipanga ili tuweze kupingana au kupambana na haya masuala ya ukeketaji.
Na namna gani tunaweza kutoa elimu ili tuweze kuzuia hii mbinu inayotumika. Sasa hivi ilikuwa zamani ilikuwa naangalia kwamba ukeketaji unafanyika kwa watoto kuanzia miaka 10 na sasa hivi wamerudi nyuma, wameanza kuwafanyia ukeketaji watoto wa chini ya miaka 5, ambaye ni kwa ni serikali kwamba sisi kwa tuone kwamba hili ilikuwa linafanyika, lakini hii mbinu ambayo mmesema kwamba umekuja nao kwenye hii semina tunaenda kufanyia kazi, tusione kwamba tuone kwamba hii elimu itolewe kwa makundilika kuanzia watoto wa nasari ambao kwamba tunaamini ndio wanaofanyiwa masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo jeshi la polisi tunajipanga vyema, tutajipanga vyema hapa mpakani ili tuweze kuzuia masuala ya ukeketaji na kuendelea kutoa elimu sana, hasa kuanzia makanisani, kwenye mikusanyiko, mashuleni, kutembelea, kutoa elimu jinsi gani, na tunawekeza zaidi kwenye masuala ya upataji wa taarifa kutoka jamii yetu ambayo inatuzunguka. Maana pasipo kwa jamii hatuwezi kufanikisha. Kwa hiyo namna gani tunaenda kufikisha elimu hii ambayo tumepata leo huko vijijini au katika jamii inatuzunguka, namna gani tuweza kuwezesha kuwapa elimu hii iweze kusaidia masuala haya, masuala mazima ya ukeketaji na ndoa za utotoni.
Tukiangalia mwanzoni tulikuwa tunadili sana na mangariba, wazee wa kimila, lakini sasa hivi kuna kundi lingine ambalo limeingia ambalo ni waganga, wakunga wa jadi. Alafu vile vile na kundi ambalo tena linaenda kuathirika ni la watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Sasa hii inatujenga sisi kuweza kubadilika kutoka kule ambapo tulikuwa tumeshajenga mazoea katika utendaji, hivyo kuhama katika mbinu nyingine za kuweza kupambana na huu uhalifu.
Kwa majina naitwa George Komba, ni afisa maendeleo ya jamii ya halmashauri ya wilaya ya Tarime, lakini nimekuja kumwakilisha mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa huu mradi ambao mmekuja kutekeleza kwa mara tena ya pili, ambao unagusa kata mbili. Lakini kama ulivyoongea mkurugenzi kwamba impact ya huu mradi utaenda kugusa halmashauri nzima. Kama ulivyoeleza kwamba tukipata matukio hata mawili ya kuwachukulia hatua wale wanaofanya hivi vitendo, yatasikika halmashauri nzima na pengine mkoa mzima wa Mara. Kama tulivyoona kwenye takwimu zinaonyesha kwenye kiwango cha ukeketaji kimeshuka kwa kiwango kidogo sana kutoka 78 mpaka 66
Hiyo ukatili
ya ukatili.
78 mpaka 64.
Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa, lakini mi naamini kwa mikakati ambayo mnaenda kuitumia sasa, tukishirikiana kwa wadau wote, naamini kabisa hiki kiwango kinaweza kikashuka hata kikafika 20 au 10 kabisa. Na nichukue fursa hii kushukuru sana kwa wadau wote ambao wanashirikiana katika kupambana na ukeketaji.
Niwashukuru tu shirika la Kivulini kwa sababu ni shirika rafiki, sio kwamba limeanza sasa hivi, ni shirika ambalo nimelisikia siku nyingi, siku nyingi sana. Mimi kwetu ni pale Musoma mjini. Hata field zangu karibia zote wakati niko chuoni nimefanya sana kazi na watu wa shirika la Kivulini. Kwa hiyo ni shirika ambalo ni shirika tetezi. Kipindi cha awali kabisa mlikuwa na ule mradi wenu wa watoto wafanyakazi wa nyumbani. Ehe, miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo ni shirika ambalo nalifahamu, linasaidia sana. Yaani ni shirika tetezi na linabadilisha jamii. Kwa hiyo niwakaribishe tu.
Mmekuwa pamoja nasi kwa muda mrefu, na hasa zaidi mkifuatilia swala zima la maendeleo ya elimu kwa wanafunzi wetu. Nakumbuka katika halmashauri hii mliwahi kufanya utafiti kwa shule ya sekondari Kurumwa na ilionekana haifanyi vizuri, ilikuwa ya mwisho katika matokeo ya mitihani ya kitaifa, kimkoa na hata kiwilaya. Lakini kwa jitihada leo hii shule inafanya vizuri sana tofauti na kipindi kilichopita. Na tunaamini ni jitihada zilizofanywa na shirika la Kivulini kuleta chachu hata kwa shule zingine kuendelea kufanya vizuri. Lakini tathmini ambayo imefanyika leo kwa kupitia mafunzo tuliyoyapata leo, mimi nafikiri sasa tutatoka kule tulikokuwa.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.